Wahenga wanasema hakuna kama baba, lakini wengine wanazidi kusema nani kama mama. Maneno hayo yanadhihirisha umuhimu wa wazazi na nguzo hizo kuu mbili zilizopo duniani. Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akisema mafanikio yake yamehusishwa moja kwa moja na mama yake mzazi ambaye amehangaika kwa namna moja au nyingine ili yeye afike pale alipotakiwa kufika. Msanii huyu anasema mama yake aliuza hata vitu vya thamani. Inasemekana kwamba Diamond alishawahi kuchukua dhahabu ya mama yake, cheni zile, ndio maana hadi leo anajiita Diamond, ili aende kurekodi, na mpaka leo hii amekuwa maarufu kutokana na vitu kama hivyo. Lakini hizi siku mbili zilizopita baba yake Diamond Platnumz, Baba Nasib, ameongea maneno mazito sana ambayo yamehuzunisha sana Watanzania. Watanzania wengi wametokwa na machozi, wengine wameumia sana kwenye vyombo vya mtandao baada ya kusikia maneno ya baba yake Diamond Platnumz. Uko na mtangazaji wako Golden Voice, na usisahau kusubscribe, kushare na comment. Yes, babake Nasibu, babake Diamond ameongea maneno makali sana ndugu mtazamaji, na ameelezea maisha yake kiujumla. Inasemekana kila siku adhuhuri, kila siku asubuhi na mapema, babake Nasibu, baba Diamond Platnumz anaenda kusalula viatu, anaenda kuchagua viatu. Kwa sisi tuliokulia Uswahilini, tuliokulia Manzese, tuliokulia Sido, tuliokulia mitaa fulani hivi ya Changanyikeni, tunajua vitu kama hivyo, tunajua yes maana ya kusalula. Kwa sisi wapambanaji tunajua kwamba lazima uamke saa 11 ili uwahi kuchukua viatu vizuri ndani ya msongamano mkali, lakini mida ya saa mbili ndo soko linakuwa linaisha. Baada ya kusalula ndo tunaanza kusambaza hivyo viatu. Ndo kitendo ambacho anafanya babake Diamond, anasema anachagua kiatu kizuri sana ili wateja wapate ile kitu kizuri. Kumbuka kwamba kati ya watu ambao wanatafutaga viatu vizuri basi ni wale watu design za babake Diamond ambao wanaenda asubuhi sana na kuchukua viatu asubuhi. Kitendo hicho watu wamekilinganisha na umaarufu na utajiri wa mtoto wake huyu ambaye hivi siku za karibuni amejitolea karibuni pesa nyingi sana kuwasaidia watu ambao hawajiweza, lakini sio tu kujitolea pesa nyingi kwa watu ambao hawajiweza. Hivi siku karibuni kanunua gorofa ambalo yes, amesema itakuwa ni hoteli, lakini kwa kipindi hiki amejitolea kama karantini. Ni mambo ya ajabu sana bwana, ndugu mtazamaji. Baba yake hivi leo hii amehuzunika sana na akajikuta anahojiwa na watangazaji wa habari akiwa amejifunga leso puani, jambo ambalo watu wakaanza kumuuliza vipi kuhusu leso. Mzee akasema kwamba hali yake sasa hivi sio shwari, hana pesa na ndio maana anashindwa hata kubadilisha badilisha barakoa mara kwa mara. Maneno ambayo yamewaumiza sana yes watazamaji, maneno ambayo yameumiza sana mashabiki wa Diamond na watu wanaopenda sana muziki wa Diamond, kusema kwamba inakuwaje sasa hata kama mzee alifanya makosa inakuwaje yes, mtoto anamfanyia vitendo hivyo mzee huyu ambaye ni mtu maarufu na mzee ambaye ametuletea kijana ambaye anawika East Afrika Mashariki na Afrika na sasa hivi anawika na dunia nzima. Ni ushauri tu tunapenda kumpa ndugu yetu Diamond Platnumz, yes, kwamba azidi kumwangalia baba yake kwa kipindi hiki, kwa sababu maisha ni mafupi sana kuliko jinsi watu wanavyofikiria. Siku zinakimbia mbio na umauti unatukaribia. Ni mimi Golden Voice once again and you are watching Bongo Connect.